السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإن المعركة بين الشيطان والإنس شرسة، يقودها إبليس بنفسه ليلا ونهارا، لا يكل ولا يمل ولا ينام ولا يقيل. Mapambano baina ya shaitan na mwanaadam ni mapambano makali sana, kwa sababu Iblis yeye ndiye ambaye anaongoza mapambano haya, yeye ndiye anayeongoza kwa nafsi yake, lailan wa nahara, usiku na mchana, la yakillu wala yamallu, hachoki, wala yanamu wala yaqilu, wala halali usiku wala halali mchana, kama ilivyokuja katika Az-Zuhd ya al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, ya kwamba bwana mmoja alimuuliza al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullah, ayanamu Iblis? Je, Ibilisi analala? Akasema hadha al-imam al-azim law nama lawajadna raha, law Iblis angelikuwa analala basi na sisi hakika tungelipumzika. Kwa maana halali si usiku wala si mchana, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam ad-Dainuri rahimahullahu ta'ala katika al-Mujalasa wa Jawahirul Ilm kutoka kwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qilu fa inna ash-shaytana la yaqilu, pumzikeni, laleni wakati wa mchana, kwani hakika shaitani Halali wala hapumziki wakati wa mchana. La yaqilu, kwa maana hana qailula. Ndipo pale tuliposema kwamba mapambano baina ya shaitan na mwanaadam sharisa, ni makali mno, kwa sababu aliye mstari wa mbele katika kuongoza mashambulio ni Iblisul Abalisa. Iblisul Abalisa. Chukua ibra katika hili, chukua ibra kwa yale aliyotaja alimamu Muslim rahimahullahu ta'ala kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna iblis, hakika iblis, yadau arshahu ala alma'i, anaweka kiti chake juu ya maji. Ibilisi anaweka arshi yake, kiti chake juu ya maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma vikosi vyake. Anaweka arsh juu ya maji ya bahari, alafu anatuma vikosi vyake. Haya maneno anayasema ar-Rasul alayhi salatu wassalam, anasema fa'adnahu minhu manzilatan a'zamuhum fitnatan, yule ambaye atakuwa na daraja la karibu zaidi kwa huyu Iblis katika vile vikosi kazi ambavyo amevituma ni yule ambaye fitna zake ni kubwa zaidi akawashinda wengine. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, fayajiu ahaduhum, kisha atarudi mmoja wao amwambie Iblis, fa'altu kadha wa kadha, mimi nilifanya kadha wa kadha wa kadha. Shaitani atamwambia ma sana'ta shay'a, hujafanya kitu wewe. Atadharau lile ambalo amelifanya. Thumma yaji'u akhar, thumma yaji'u ahaduhum, kisha atakuja mwingine atamwambia Iblis, ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imra'atihi, sikumwacha fulani mpaka nilipohakikisha nimetenganisha baina yake na mkewe. Sikuondoka nikamwacha fulani, sikumwacha salama fulani mpaka nilipoweza kumtofautisha na kumtenganisha na mkewe, kwa maana wakaachana. Akisema haya huyu shaitani atamwambia ni'ma anta, ni'ma anta, fayudnihi minhu, atamkurubisha karibu naye na atamwambia ni'ma anta, wewe ni mzuri ulioje, wewe ni mzuri ulioje, yani kwa kazi ambayo umeifanya. Wanasema ahlul ilm, kwa nini shaitani amelifurahia dhambi la mtengano uliosababishwa na shaitani wakaachana Waislamu wawili, mke na mume? Ni kwa sababu dhara la kuachana haliishii kwa wawili hawa. Madhara ya mtengano wa wanandoa unaenda mpaka kwa ndugu na jamaa wa mke, ndugu na jamaa wa mume, bali huenda kukawa baina yao kuna watoto, wakatetereka watoto wale kwa kutetereka ndoa ya wazazi wao. Kwa hiyo maafa yanayopatikana katika mtengano huu ni makubwa. Ni'ma anta, mbora ulioje wewe. Anasema al-Imam A'mash, Suleiman bin Mihran al-A'mash al-Kufi rahimahullahu ta'ala, urahu qal, nadhani pia alisema mpokezi wa hadith, fayaltazimuhu, kisha Ibilisi analazimiana na huyu aliyemletea taarifa hii ambayo imempendeza shaitani. Ayuha nas ibadallah, haya mapambano yanaongozwa na Ibilisi kama tulivyoona katika hii hadithi. Anajiliwa na vikosi kazi vya mpasha habari kwamba mimi nimefanya kadha wa kadha, lam azal bihi hatta qatala, sikumwacha mpaka ameua. Kwenye riwaya sikumuacha mpaka ameua. Shetani anamwambia anta anta, manake wewe ni wewe. Anakuja mwingine anamwambia lam azal bih hatta ashraka, sikumuacha salama mpaka kamshirikisha Allah. Shetani atasema anta anta, wewe ni wewe. Na atakuja mwingine atasema atakayosema, kisha atawapa zawadi, fayulbisuhu taj, atawavika taji katika vichwa vyao, zawadi. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha nasu ibadallah, tunaona katika hii hadith kwamba shaitan yeye ndiye kiongozi anayeongoza mapambano ambayo alishayatangaza, na tuliona matangazo yake katika al-khutba al-madhiya. Sasa hapa tunaona kwamba shaitan anaongoza mapambano na kwamba shaitan anatumia njia ya kuwahuri na kuwapotosha watu, akawaharibia dini, akawaharibia itikadi zao katika njia za uadui ambazo anazifanya shaitan kwa wana wa Adam. Katika mapambano yake haya ni kuwafanyia uadui na kuwaharibia dini na akida kwa kutumia ukafiri na kwa kutumia ushirikina, kama alivyotuambia Allah katika Qur'an. Anasema kamathali shaitan idh qala lil insani kfur falamma kafar qal inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Anampotosha mwanadamu kwa kumpa ukafiri. Anasema kamathali shaitan, mfano wa hawa wanafiki jinsi wanavyowaghuri ahlul kitabi ni mfano wa shaitan. Idh qala lilinsani, pale anaposema shaitan kumwambia mwana wa Adam ukfur, kufuru, anakupambia ile kufru, anakuwepesishia njia zake, anakushawishi na anakughuri. Falamma kafar, anapokufuru mwana Adam akamtii shaitan, qal, husema shaitan, inni bari'un minka, hakika mimi niko mbali nawe, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah Mola wa walimwengu wote. Anawatia kwenye kufu. Na amepokea alimamu Muslim hadith kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, hadithi ya sahaba Iyad ibn Himari al-Mujashi'i radiyallahu ta'ala anhu, kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema Allah, al-hadith al-qudusi, anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, fa inna Allah amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hadha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha niwafundishe nyinyi yale msiyoyajua katika yale ambayo amenifundisha katika siku yangu hii ya leo. Kwamba Allah anasema kullu malin nahaltuhu abdan halal, mali yoyote ambayo mimi nimempa mja wangu, mali hiyo kwake ni halali, ameipata kwa njia za halali, mali nimempa mwenyewe mja wangu, hiyo ni halali, isiharamishwe. Wanasema ahlul ilm hapa wanakusudiwa wale waliopewa mali katika wanyama, waliopewa ngamia, wakapewa ng'ombe au wakapewa mbuzi na kondoo, alafu wakajiharamishia kwa ajili ya mizimu yao, wakawaita sehemu ya wanyama hao kwamba huyu ni bahira, huyu ni saiba, huyu ni wasila, huyu ni ham. Saiba ni mnyama anayeachwa kwa ajili ya masanamu, haruhusiwi kupandwa wala kuchinjwa. Bahira ni mnyama ambaye ameshazaa matumbo kadha wa kadha kwa idadi wanaoitaka wao. Baada ya hapo mnyama huyo wanamtoa kwa ajili ya miungu yao, haliwi wala hachinjwi wala kadha, wameharamisha. Allah anasema mali yoyote niliyompa mja wangu hiyo kwake ni halali, haiingiliwi na uharamu, kiasi kwamba watu wakaekeana miko kwamba hii haifai kufanywa kadha, hii haifai kufanywa kadha. Wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, na hakika mimi nimewaumba waja wangu wote wakiwa ni watu wa tauhidi. Allah anasema haya maneno, amemfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ayaseme, awaambie masahaba kwamba yeye ametuumba sisi tukiwa ni hunafa, tumemili upande wa tauhid, tumetoka kwenye upande wa shirk. Kila aliyeumbwa na Allah kazaliwa akiwa ni muwahid, fitra yake na maumbile yake kwamba Mola wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja aya, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Maneno ya Allah kwenye Qur'an anatuambia katika hii aya, kumbuka ewe Muhammadi pale Mola wako alipochukua maagano mazito kutoka kwa wana wa Adam, kutoka katika migongo ya baba zao, wa ashhadahum ala anfusihim, akawashuhudisha wanadamu wote juu ya nafsi zao, alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Wanadamu wote wakasema bala, kwa nini wewe usiwe Mola wetu? Wewe ni Mola wetu, sisi tumelishuhudia hilo. Allah akamwambia antaqulu yawma alqiyama, msije mkaja mkasema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika na hili. Msije mkajitia mughafala. Hivi ndivyo tulivyoumbwa. Kila aliyeumbwa na Allah amekiri kwenye karara ya nafsi yake kwamba Allahu ndiye Rabba, Allahu ndiye maabud, na kwamba hafai yeyote kuabudiwa isipokuwa Allah. Sasa ole wako baada ya kuchukua maagano haya kwa Allah na ukashuhudia, ole wako urudi kwa Allah na ushirikina. Allah alituambia, alituasa akasema, an taqulu yawma alqiyama, msije mkaja kusema siku ya kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa tumeghafilika na hili. Na katika hii hadithi anasema nimewaumba waja wangu hunafaa kullahum, wote ni watu wa tauhid, na kwamba wao walijiliwa na shaitani, fajtalatuhum an dinihim, wakawanyofoa wakawatoa katika dini yao ya sawasawa, dini ya tauhid.
Kadhalik wakawaharamishia, waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, wakawaharamishia mashetani waja wangu yale niliyowahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, mashetani wakawaamrisha waja wangu walishirikishe kuyafanya mambo ambayo ya kishirikina sikuyateremshia hoja wala dalili juu ya kufaa kwake. Shetani vita vyake anakuharibia dini, anakuharibia aqida, anakutoa katika Uislamu, anakuamrisha ukufuru, anakuamrisha umshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Shetani anawaharibia watu akida zao, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya'ti ash-shaytanu ahadakum fayaqul man khalaqa kadha man khalaqa kadha hatta yaqul man khalaqa rabbaka fa idha balaghahu falyasta'idh billahi walyantahi. Angalia, shaytan anataka kuharibia itikadi yako. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, hakika shetani anamjia mmoja wenu, anamwambia ni nani aliyeumba hiki, ni nani aliyeumba hiki, mpaka amfikie kumwambia ni nani aliyemuumba Mola wako. Man khalaqa rabbaka, ni nani aliyemuumba Mola wako. Yote haya anakuletea waswasa, akutoe katika itikadi yako sahihi. Ifikie wakati wewe unamhukumu na unamjaji Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akifikia mwanaadam kwenye mahala kama hapa, shetani kamchezea kiasi hiki, falyastaidh billah, amuombe Allah kinga, waliyantahi, na achane na fikra hizo papo hapo, afikirie mambo mengine. Vita vya shetani akuharibia akida yako. Anayetuhabarisha hii khabar ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam. Bali amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kwamba hakika mmoja wenu yaatihi shaitan, anamjia shaitan, anamuuliza hadha khalqullah, hadha Allah khalaqahu, hiki ni Allah ndiye aliyekiumba. Faman khalaqa Allah, ni nani aliyemuumba Allah? Anasema fa idha balaghahu dhalika falyaqul au falyaqra amantu billahi wa rusulihi. Akijiliwa mja na hali hiyo aseme haya maneno, amantu billahi wa rusulihi, nimemwamini Allah na mitume wake. Aishie hapo. Nimemwamini Allah kwa vile alivyosema Allah kuhusu yeye, nimewaamini mitume wake kwa vile walivyosema mitume wake kuhusu yeye. Amantu billahi wa rusulihi, aondoe shaka za shaitani. Na kwenye riwaya aliyoitaja al-Imam Abu Daud na al-Imam An-Nasa'i katika Sunan Al-Kubra na al-Imam Ibn Abi Asim katika As-Sunnah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yushiku an-nas ay yatasaalu, inachelewa kwa watu kwamba itafika wakati wanaulizana wao kwa wao, ni nani aliyemuumba Allah? Ukifika wakati huo wa watu kuulizana maswali kama hayo, faqulu, nyinyi Waislamu semeni Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma liyatful an yasarihi thalathan thumma yasta'idhu billahi minash shaitan.
Ikifika wakati watu wanahojiana maswali kama hayo, wewe Muislam kwa kuchunga itikadi yako sema Allahu ahad, manake msifu Allah kama alivyojisifia katika Qur'an. Allahu ahad, Allah ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiye anayekusudiwa kwa haja na shida za waja wake. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa. Kwa ukiuliza nani kamuumba, kana kwamba wathibitisha kuna muumba mwingine aliyempatikanisha Allah. Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna chochote chenye mfanano na yeye subhanahu wa ta'ala. Kisha puliza upande wako wa kushoto, puliza upande wako wa kushoto mara tatu, kisha sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Haya ndiyo maelekezo aliyotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo silaha anayoitumia Iblis na shaitan katika mapambano yake, ahakikishe anawapotosha wana wa Adam, kama alivyosema Allah, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Kwa nini tumfanye adui? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir, kwa sababu shaitan anawaita, analingania kundi lake ili liwe pamoja naye katika watu wa motoni. Haya ndiyo aliyotuambia Allah katika Qur'an. Na kweli shaitan ndiye anayewaharibia watu akida zao. Shaitani ndiye ambaye amewajalia manasara wakisema kwamba Isa ndiye Allah, au Isa mtoto wa Allah, au Allah ni thalithu thalatha, mmoja katika utatu mtakatifu. Aliwajalia wakayasema haya ni nani? Ni shaitani. Ni nani aliyewajalia Mayahudi wakasema kwamba Uzairu ni ibnullah, Uzairi ni mtoto wa Allah? Bila shaka ni shaitani. Ni nani aliyewajalia Mayahudi wakisema kwamba Allahu fakir wa nahnu aghniya, Allah ni fakiri na sisi ndiyo matajiri? Nani kawafanya wayaseme haya? Ni shaitani. Nani aliyewafanya Mayahudi wakasema kwamba yadullahi maghlula, mikono ya Allah imefungwa haitoi? Allah akasema ghullat aidihim, ikafungwa mikono yao, wakawa mabakhili wakubwa ni wao. Walu'inu bima qalu, na wamelaaniwa kwa yale waliyosema. Bali yadahu, bali mikono yake miwili Allah mabsutatan, imekunjuliwa, anatoa namna anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Nani kawafanya wayaseme haya maneno mabaya dhidi ya Allah? Ni shaitan. Lakini kadhalik ni nani ambaye amewajalia kufari Quraish, makafiri wa Quraish, pale walipolinganiwa tauhid na dini ya haki na Rasuli alayhi salatu wassalam, wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. Nani amewafanya wayasema haya maneno mabaya kwamba huyu Muhammadi haya anayetulingania maneno yake yasemayo semeni la ilaha illa Allah mtafaulu, alafu wao wamjibu kwamba anawajaalia huyo Muhammadi waungu wetu wote hawa 360 kwamba hawafai na kwamba ibada ielekezwe kwa Mungu mmoja. Aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabisha kabisa. Wakaambizana, nendeni shughulikeni na masanamu yenu, achaneni na haya yanayosemwa na Muhammad. Imshu wasbiru ala alihatikum, nendeni kuweni na uvumilivu, kuweni na subra juu ya waungu wenu. Nani aliyopelekea makafiri wa Makka wakasema haya? Ni shaitan. Ni nani ambaye amewajalia akawafanya makhawarij yukaffiruna ahla alislam wayad'una ahla alawthan, wanawaua na kuwakufurisha Waislamu na wanawaacha wale wenye kuabudu mizimu? Shaitan.
Kawapambia amali yao hiyo. Lakini kadhalika shaitan yeye ndiye ambaye amewapambia mashia yale maovu wayasemayo na mabaya wayatendayo, ni shaitan. Mpaka ikafikia wakati wakasema ya kwamba nadhuru ila Ali ibada, kumtazama Ali ni ibada, na atakayekwenda kulizuru kaburi la Hussein kana kaman zara Allah fawqa arshihi, ni sawa na aliyemfanyia ziara Allah juu ya arshi yake. Aliyemfanyia ziara Hussein kwenye kaburi lake ni sawa na aliyemfanyia ziara Allah juu ya arshi yake. Nani kawapelekea hawa Shia Arrawafidhi Ad-Dullal kuyasema haya maneno? Ni ash-shaytan. Ash-shaytan anawaharibia itikadi zao, anawaharibia itikadi zao, bali mpaka wakamlaani Abu Bakar, wakamlaani Umar, bali wakamtusi Umar ibn al-Khattab kwamba Umar ibn al-Khattab kana musab bida fi dubrih la yahda'u illa bima'i rijal, kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa amesudiwa, ana maradhi kwenye utupu wake wa nyuma, maradhi hayo hayaponi kwa Umar mpaka yapate maji ya wanaume. La yahda'u, hayatulii maradhi yake hayo, illa bima'i rijali, isipokuwa kwa maji ya wanaume. Anamzungumzia nani huyu Shia? Anamzungumzia Al-Faruq Al-Akbar, anamzungumzia Al-Faruq Al-Akbar, waziri wa Mtume Muhammad wa pili, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, mkwewe ambaye kamwolea binti yake Hafsa binti Umar. Umar ambaye Rasuli alayhi salatu wassalam anasema kwenye kila umma kuna mulham, kwenye kila umma kuna mulham, na kama atakuwepo kwenye umma wangu ni Umar. Kwa maana maneno yake yanaafikiana na wahi, maneno yake yanaafikiana na wahi. Mangapi aliyesema Umar, alafu kaja wahi kumsapoti Umar ibn al-Khattab. Leo huyu Ni'matullah Aljazairi Ash-Shi'i Ad-Dal Al-Mudil anayasema haya maneno, ameandika haya maneno, yanasomwa na al-Qurun dhidi ya Umar ibn al-Khattab. Nani kampa ujasiri huu? Shaitan. Kwa shetani mapambano yake ni makali, mapambano yake ni makali, na tuliona kwamba hayamaliziki mapambano mpaka wakati wa mtu kukata roho, mpaka wakati wa mtu kukata roho yake. Wanafanya haya na wakidhani kwamba wanafanya mema. Makhawarij wanadhani wanafanya mema, kufaru Quraish wanadhani kwamba wamefanya mazuri, kadhalika wengineo katika ahlud dalal. Allah anasema hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabun annahum yuhsinuna sun'a. Akasema tena subhana kama bada'akum ta'udun fariqan hada wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya'a min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Wamewafanya mashetani kuwa ni mawalii wao, marafiki wao, vipenzi vyao, wakamwacha Allah. Ittakhadhu ash-shayatina awliya'a min dunillah wa yahsabun, na wanadhani annahum muhtadun, kwamba eti wao wameongoka. Shetani kawapotosha katika aqida. Walhamdulillahi rabbil alamin.